Huku nilivyokuwa Chadema naambia nisizungumzie usisifu. Sasa mimi ni kada wa CCM. Ninaeleza ukweli. Nitaelezea yale tuliyofanya. Na hii dhana kwamba halmashauri ikiwa Chadema kila kitu ni Chadema sio kweli. Sisi tulikuwa tunakusanya bilioni 17 kwa mwaka. Bajeti ya halmashauri ili uendeshe ni bilioni 109. Sasa toa 109, toa 17 ya jiji. Je, ningeweza kuendesha jiji na kujenga hizi lami zote kama ningekuwa sio nawekewa ruzuku na serikali? Kwa hiyo tunaposema serikali ya Magufuli imefanya kazi, ni kweli. Hata kama halmashauri ilikuwa chini ya Chadema, tunakusanya bilioni 17 kwa mwaka. Bilioni 17 utoe asilimia 40 ya matumizi ya kawaida kwa watumishi wako wa jiji na posho za madiwani. Asilimia 60 upeleke kwenye maendeleo ambayo ni bilioni 8. Bilioni 8 unaweza ukatengeneza vituo vya afya. Bilioni 8 unaweza ukatengeneza lami. Bilioni 8 unaweza ukaweka taa za barabarani. Unaweza kujenga shule hizi za gorofa tunazojenga. Unaweza jenga hospitali ya wilaya ya gorofa 2. Kwa hiyo saa nyingine viongozi tu wa kweli. Tunaposema CCM imefanya, imefanya. Wewe unakusanya hela sokoni bilioni 17, huku bajeti ya uendeshaji wa halmashauri ni bilioni 109. Na mwaka huu tutakusanya bilioni 22 kwa mwaka mapato ya ndani. Utoe asilimia 60 iende kwenye miradi ya maendeleo, asilimia 40 kazi ya kawaida ya posho na nini. Hela zingine serikali inaleta. Haya, bilioni 520 iliyoletwa maji jiji la Arusha ni mapato ya halmashauri ya jiji. Hizi elimu bure inaletwa ni mapato ya halmashauri ya jiji. Mishahara bilioni 30 kwa mwaka ni mapato ya halmashauri. Kwa hiyo siwezi kunyamaza, lazima tueleze ukweli na Chadema wakubali hii biashara kusema oh tusiseme kwa sababu watapendwa. Bashiru ameshasema tumeomba dola, tumepewa dola. We take advantage of our power kubaki madarakani kwa sababu ya kazi hii tuliyofanya. Na mimi kama kada taelezea kazi zote. Kwa hiyo sitakaa kimya bwana Goji. Labda unataka cheo. Jamani, mimi nilikuwa meya. Tena ya cheo cha kuchaguliwa. Nimekuwa diwani, nimekuwa katibu wa Chadema mkoa, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu, nimekuwa diwani, meya wa mwenyekiti wa madiwani wote nchi nzima, nimekuwa mwenyekiti wa meya wote wa Ukawa. Nimeacha cheo. Sasa kama acha cheo, unataka cheo ya nini? Mimi nataka nitumikie chama changu na nifanye kampeni ya mwaka huu 2020 ya chama changu kirudi madarakani, kirudi kwenye dola. Hasa tukifanikiwa tukapata dola tena mwaka huu tukashika, ikifanikiwa mimi nikawepo kwenye serikali. Sio kwamba nimehama kwa sababu ya cheo. Kazi kwanza, na asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo niko CCM nafanya kazi, mambo ya cheo wala siyawazi sasa hivi. Nimeenda kufanya nini Lumumba Ikulu? Jamani, waandishi wa Arusha, mimi ni meya, hivi vyeo vyote nilivyovitaja ni kweli nimepokelewa kwenye tawi langu la Sokon kwa heshima. Nililetwa hapa na Polepole Mbauda, nikatambulishwa, nikapewa kadi. Lakini hatua za kukamilika kuwa mwanachama ni ngazi ndefu. Sasa inategemea status ya mtu. Kwa kiwango nilichofikia mimi, baada ya hatua zote ni lazima nifike mbele ya kamati kuu kutambulishwa kwamba nimehama rasmi. Na kwa sababu jiji hili nilikuwa naongoza, mimi ni meya bora wa Tanzania, nina tuzo nimeiacha jiji, Adrian Shahidi. Mimi ni meya bora. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi, mimi kuhamia CCM ni pigo Chadema, ni furaha CCM. Kwa hiyo lazima ni mazingira yangu ya kupokelewa, wameona kwamba kwa hadhi yangu labda nitambulishwe kwenye kamati kuu, na sio leo tu, nitaendelea kwenda kwa sababu Lumumba ni makao makuu madogo ya chama, ni ofisi kuu, ofisi ndogo kuu ya chama, makao makuu ya chama yako Dodoma. Kwa sababu mimi kwenda Dodoma kwenye ofisi ya CCM au Lumumba ofisi ya CCM au ofisi yote ya serikali, kwangu kwa sasa ni fursa. Hizo fursa kwanza nilizikosa kule Chadema. Sijawahi kuingia Ikulu tangu nizaliwe. Sasa kama leo naingia Ikulu, nakaa na rais hivi, nakaa na Dr. Shein hivi, nakaa na waziri mkuu hivi, hizo fursa unaziachaje? Hata kama ni wewe mwandishi. Kama Ngilisho angeota, unasema mimi huyu angedondoka. Kwa hiyo jamani, ni heshima nimepewa na mimi nimeshukuru chama changu kwa nipa heshima hiyo ya kwenda makao makuu ya chama na kutambulishwa. Au naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa halmashauri na mkuu wa wilaya Na serikali nzima ya mkoa hasa wilaya ya Arusha kwa kuendelea kusimamia miradi ambayo kwenye bajeti niliyoiacha Novemba inaendelea kutekelezwa. Nimeona kazi inavyoenda. Nimeona hospitali ya wilaya saa yote inapauliwa. Nimeona kituo cha afya walkways na huduma zote zimekamilishwa. Naona kituo cha afya cha Mshono kimekamilika. Naona dispensary ya Bara imekamilika. Naona watoto wote waliopangwa kuingia sekondari na primary mwaka huu wameingia wote, hamna aliyebaki. Kwa hiyo kama meya niliyestaafu nimeacha heshima na ninaendelea kuwapongeza viongozi wangu wa chama na serikali hasa ya wilaya. Pongeza sana mkurugenzi na watendaji wake kuhakikisha yale ambayo tuliweka kwenye foundation yanaendelea kutekelezeka. Na huu ni mwaka wa uchaguzi. Na narudia kama Bashiru alivyosema, chama chochote kilichoko madarakani, kilichoshika dola serikali, kikitoka madarakani ni uzembe, kwa sababu wana mazingira yote ya kuwafurahisha wananchi, ya kuwahudumia wananchi. Na mimi nilikuwa hapa, CCM kwa kazi waliofanya Arusha itabaki madarakani. Leo mgombea wa udiwani wa CCM jiji la Arusha au mgombea ubunge hahitaji kubebwa na polisi, hahitaji kubebwa na polisi wala na nini. Atashinda kwa sababu ana vitu vya kueleza, ana kitabu kizima hivi. Tafsiri ambayo sio sahihi. Nyinyi mnajua mwaka 2015 vyama vyote viliingia kwenye uchaguzi ili kushika dola. CCM ilikuwa na mgombea urais, Rais Magufuli ameshinda, na vyama vyote lengo lao kwenye siasa ni kushika dola. Sasa CCM imeshika dola. Katibu mkuu amesema chama tawala kina advantage, kina faida kuwa na dola na kuondolewa madarakani ni uzembe. Na mimi narudia, kwa vile lengo la vyama vyote tunaposaka madaraka ni kushika dola. Pale ambapo chama kinashika dola, iwe Chadema iwe NCCR, ikishika dola alafu ikazembea kuitumia ile dola vibaya, ikaondolewa madarakani, ni uzembe. Kwa mfano, hakusema kuna tofauti kati ya kutumia advantage ya dola na kutumia vyombo vya dola. Dr. Bashiru hakusema atatumia vyombo vya dola kukandamiza wapinzani. Alisema kuna manufaa chama tawala yenye dola kubaki madarakani kwa kutumia advantage ya dola. Sasa hapo ni maneno mawili tofauti. Kutumia vyombo vya dola maana yake utumie polisi, usalama wa taifa, jeshi kunyanyasa vyama vingine. Hakumaanisha hiyo. Alimaanisha kwamba wote tulisaka kushika dola, tumeshika dola. Chama chetu kitatumia dola kwa maana ya serikali yake, kuwahudumia wananchi, kuleta amani nchini, kuleta maendeleo. Kwa maana hiyo ina advantage ya kubaki madarakani.